Ridwanullahi alaihim wakashangazwa na uamuzi wa Saad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ataajabuna min ghirati Saadi, maona ajabu nyinyi na wivu wa Saad. Ana aghyaru minhu wallahu aghyaru minni, mimi nina wivu zaidi kumliko Saadi na Allah tabaraka wa taala ana wivu zaidi kuniliko mimi. Ina maana wivu ni dini, ina maana Uislamu wetu tufundisha kuwa na wivu, lakini si wivu wa kuvuka mipaka. Mashtaka hayo pia sisi maustadhi hupata wivu mpaka akitoka kutema mate nje pia ntabu. Kwa nini umetoka? Asili yako umetoka ilikuwa ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, ni makosa tena sana. Basi fajaala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam albayina wa illa haddu fi dhahrika, lete ushuhuda ama utapigwa hadi. Faqala Hilalun, Hilal akasema, walladhi ba'athaka bilhaqi, na hapa kwa yule aliyokutumiliza wewe kwa haki, inni la sadiq, mimi nasema kweli. Falyunzilanna Allahu ma yubarri'u dhahri min alhaddi, basi namwomba Allah tabaraka wa taala ateremshe aya yenye kunitakasa mimi kutokamana na hiyo hadi ambayo kwamba nitapigwa. Ushuhuda hana. Kwa hivyo kama hana, takuwa tayari amemtuhumu, kwa hivyo atakula mboko. Basi fanazala Jibrilu, Jibril akateremka, wa anzala alayhi, na akamteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akateremsha aya iliyoko katika Suratun Nur kuanzia aya ya 6 mpaka aya ya 9. Allah tabaraka wa taala asema, walladhina yarmuna azwajahum, na wale ambao kwamba wanawatuhumu na kuwarushia wake zao kwamba wake zao wamezini. Walam yakun lahum shuhadau illa anfusahum, hawana wao shuhuda illa anfusuhum, isipokuwa nafsi zao. Hawana shahidi, hakuna yeyote mwingine aliyoshuhudia isipokuwa nafsi zao. Fashahadatu ahadihim, Allah tabaraka wa taala sema ushuhuda wa mmoja wao arba'u shahadati billahi, basi namshuhudisha Allah tabaraka wa taala mara nne, innahu lamina sadiqin, ya kwamba yeye ni miongoni mwa wakweli. Wal khamisatu anna la'nata Allahi alayhi in kana min alkadhibin, na la tano aseme laana za Mungu ziwe juu yake ikiwa yeye atakuwa miongoni mwa waongo. Wayadrau anha aladhab, na huyu mwanamke naye adhabu ya kupigwa mawe ya kuwa amezini na ila hali ya mume itaondoka kwake yeye. Antashhada arba shahadatin billahi, ni ashuhudie, ashuhudishe kwa Allah tabaraka wa taala, innahu lamina alkadhibin, ya kwamba yule mume wake miongoni mwa waongo. Wal khamisata anna ghadhab Allahi alaiha, na kwamba na la tano aseme adhabu ya Mungu iwe juu yake yule mwanamke, in kana minas sadiqin, ikiwa mume wake atakuwa miongoni mwa wakweli. Ape shuhudishe Mungu kwenye kumshuhudisha mara nne ya kwamba asemayo mume wangu ni ya uongo, na la tano jambo, ikiwa ni mkweli mume wangu, basi laana ya Mungu iliteremkie mimi. Wanazuoni waheshimiwa wasema ya kwamba ikifikia hadi hiyo kwa mtu na mke wake, basi ndoa huyeyuka, huwa hakuna tena ndoa. Ndoa huwa hakuna tena, na tena huruhusiwi kumuoa tena kabisa, ila an taquma saa wa ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka kiyama kitakaposimama huruhusiwi tena wewe kumuoa ule mwanamke. Wanazuoni wasema katika hawa wawili lazima kuna mkweli na lazima kuna muongo. Kwenye hawa wawili lazima kuna muovu na lazima kuna mwema. Kwa nini ifikie hadi waweze kuatishwa? Kwa sababu sheria yetu haifundishi mwema kuketi na muovu, lakini sheria yetu hufundisha mwema aketi na mwema na muovu aketi na muovu. Kwa sababu gani? Kwenye mwema atakufundisha mema, kama ambavyo kwamba tutaona mbele ya muhadhara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, arrajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Asema mtu katika dini yake ama mtu katika dini ni rafikie, basi mtu Aangalie ni nani mwenye kurafikiana naye. Ina maana ya kwamba si kila rafiki ni nani? Kuna rafiki ndhiki na kuna marafiki ndhiki. Ungamuona kwamba rafiki lakini si rafiki. Kwenye hadithi hii qala al-Barakafuri, huyu asema faman radhiya dinahu wa khuluquhu khallilhu, utakayeridhika naye kwa dini yake na kwa tabia yake basi mfanye rafiki. Wa man la tajannabuhu, na ambaye kwamba hukuridhiana naye ama hukuridhika wewe kwa dini yake na tabia yake, basi epukana naye. Suala liko kwenye twachagua marafiki kwa sampuli hiyo? Hatuchagui marafiki kwa sampuli hiyo. Twachagua marafiki kwa sampuli ambazo kwamba twazijua sisi. Kama kwenye ndoa sisi hatufuati anayotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, tunkahul mar'atu li arba'in limaliha walihasabiha walijamaliha walidiniha fadhfar bidhati din tarbat yadak. Huolewa mwanamke kwa mali yake, huolewa mwanamke kwa nasaba yake, huolewa mwanamke kwa uzuri wake, huolewa mwanamke kwa dini yake. Fanyeni hima kuwaoa wenye dini. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa maamrisho haya. Angalia na katika wanaume asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakienda kuposa, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, mutakapojiliwa nyinyi na mtu ambaye kwamba mutaridhika naye kwa dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Twayapima hayo? Hatupimi hayo. Naam, si wengi wanaopima, ni 20% labda wanaopima. Sisi upima mengine, sisi upima fedha, sisi upima umaarufu. Akija mtu na chake, ndo ikawa leo mabarobaro akienda kiposa, gari ya kuwazima tatukua na suti, koti lile alipige pasi, ili akiingia baba aone kwamba kweli huyu ni mtu wa kisawasawa. Alienda mmoja kuposa kwa baba mmoja ambaye kwamba alikuwa na tabia hii ya kutaka wenye pesa. Alipoenda basi akafukuzwa, manake ya kufukuza ya kwambi toka. Ulisikia wapi kwenda kuposa ukaandikiwa gharama za mahari kuanzia baba alipoanza kumsomesha binti nasari mpaka university, sinkufukuzwa? Hakuweza tu baba kukwambia kwa dhahiri kwamba toka sitaki, lakini akateremsha yote yale, kisha umwambie ya kwamba hii ndio mahari, kama tayari takupa binti yangu, kwenye kwake kuamini ya kwamba hawezi kuleta yale mahari. Basi akitoka barobaro kawasiliana na binti, kamwambia binti, nimekuja kwenu lakini baba amesema kadhaa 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 kadhaa. Kamweleza alichoelezwa na babake. Binti akamwambia kubali, mwambie rudi kwa baba siku fulani, alichokitaka utampelekea. Karudi, baba akaitikia, akajua kwamba huyu nkukolewa na mahaba, lakini hawezi kuleta kima nilichompa. Basi akaketi. Kumbe binti kwenye kumwambia hivyo ajua nyumbani kwao babake pesa uzieka wapi. Katukua pesa za babake kampa barobaro, kamwambia barobaro, haya nenda sasa mpelekee baba. Baba akaenda kazipokea kwa mikono miwili. Chembelecho wenyewe ni kutoa kwenye mfuko wa shati kutia kwenye mfuko wa suruali. Kupokea baba huona ameletewa, kumbe nzanani zake mwenyewe zimekwenda kutukuliwa na nani? Zimeenda kutukuliwa na binti. Harusi kafanywa, akaolewa, mambo yakaisha. Tanabuhi humwingia baba baada ya masiku, harusi shakwisha. Utafanyaje ikiwa wewe kama baba? Pazito, mbona kimya? Utafanyaje kama baba hapo? Utamwapiza? Kuwasamehe, eh? Kuwasamehe kulingana na dini, kusamehe.
Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yoyote mwenye kusamehe na kusuluhisha mambo, basi ujira wake ni kwa Allah tabaraka wa taala. Ni kuwaacha wakaendelea na maisha yao na kuwaombea dua kwenye ndoa yao. Lakini hii huonesha ya kwamba ni kule kufeli kwenye sisi kukataa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukaangalia mengine, tukaangalia uzuri. Uzuri huisha, pesa huisha, lakini dini haiishi. Dini haiishi. Mwenye dini kisawasawa takuwa na dini yake mpaka kiyama kitasimama. Ni sisi kufikiria sana, hususan mabarobaro, angalia sana ni nani unayemuoa. Na hii kwenye kuoa, fahamuni, mwanamke ambaye kwamba ni mzuri kabisa mwenye dini ni haki ya kwanza kwenye haki ya mtoto ambaye kwamba baba stahiki kumfanyia. Baba mmoja alikwenda kumshtaki mtoto wake kwa Omar ibn Khattab ya kwamba mtoto wake hamsikizi na mtoto wake ni mtukutu. Omar akaitisha mtoto aitwe. Mtoto akaja. Alipokuja mtoto, Omar akamwambia, lima akakta abaka, kwa nini wamkata babako? Kwa nini humsikilizi babako? Kwa nini wamtesa babako? Kijana akasema kumwambia Omar bin Khattab, alaysa lilibni huquqin ala abihi, nataka kuuliza hiyo kiongozi wa waumini, je, mwana hana haki kwa baba? Ni mwana tu atoe haki kumpa baba, lakini baba hana haki kumpatia mwana? Kama ule kijana ambaye kwamba babake alimkera sana, ilikuwa akiingia nyumbani, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Akiingia aya ni hiyo, akitoka aya ni hiyo, akiingia aya ni hiyo. Lengo na madhumuni kutaka haki zake kwa mtoto. Kijana siku hiyo akamwambia, lau kana mithluka fi zamani almustafa ma kana fil qur'ani birrin liwalidi. Ewe baba, hivi ulivyo, lau ungekuwa uko zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa hakuna mahimizo katika Qur'ani la watoto kuwafanyia wema wazazi wao. Wataka haki kwangu tu, wewe hutaki kunipatia haki zangu. Ina maana ya kwamba wako wazazi sampuli hiyo. Sasa kijana akamuuliza Umar ibn Khattab. Alipomuuliza Umar akamwambia bala, kwa nini anazo? Akamwambia famahia, ni zipi hizo haki? Nitataja moja kulingana na wakati. Umar ibn Khattab akamwambia an yahsina ikhtiyara umma, ni baba afanye vizuri na wema kwenye kumchagulia mtoto mama ambaye kwamba ni mzuri. Hii ndio haki ya kwanza ya mtoto. Haki ya mtoto ya kwanza ni kabla hatujaoa, hakikisha ya kwamba umempatia mtoto haki yake kwa kumchagulia mama ambaye kwamba ni mzuri na mwanamke ambaye kwamba ni mzuri, kwa sababu siku zote al-ummu madrasa, mama ni chuo, mama ni mwenye kufunza. Mama ikiwa ni mwema, biidhnillahil karim, watoto watakuwa wema, na mama akiwa muovu, waliyadhu billahi, watoto watakuwa ovu, kwa sababu sisi masaa 24 tupambana na maisha, majumbani walioko ni wao. Sasa ikiwa mama wa kisawasawa, watoto mambo yatakuwa mazuri, na ikiwa mama muovu, ushapoteza haki ya kwanza ya kumpatia mtoto wako. Basi akamuuliza, kwenye kumuuliza Umar akamwambia ni afanye vizuri kwenye kumchagulia mama ambaye kwamba ni mama mwema, tena mama ambaye kwamba ni mzuri. Basi kwenye Omar kuyataja yote, kijana akalia. Kwenye hili la kwanza akasema, mamangu kanat jariyatul majusi wa kanat qabihatul mandhari, mamangu alikuwa nkijakazi cha watu wa kuabudu moto, na sura zake kwa kazi aliyokuwa akiifanya hata ilikuwa mbovu. Yani alinichagulia mimi mama ambaye kwamba ilikuwa hana dini na ilikuwa hana msimamo wa dini. Mwisho wa kisa, Omar akamfukuza baba, kamwambia toka, umemkata mtoto kabla mtoto hajakukata. Sasa haki ya kwanza ni kuchagua mwanamke ambaye kwamba ni mwema, ndio haki ya kumpatia mtoto. Kwa hiyo la wake lastahiki uchague mwenye dini na tabia njema, na vile vile la mume. Kwenye mabinti, wakija watu kuposa mabinti zetu, tuangalie mwenye tabia na mwenye dini. Yaqulu Ibnul Qayyim Rahimahullah, al-asdiqau thalatha, marafiki sampuli tatu. Msikie Ibn al-Qayyim namna anavyoeleza. Al-awwal, rafiki wa kwanza, kalghadhai la budda minhu, ni kama chakula huna budi naye. Rafiki huyo lazima uwe naye, huna budi naye, kama chakula, usipopata umeharibikiwa. Swala langu kwenu nyinyi kuhusu masala ya chakula duniani, tumeletwa duniani tuishi tule ama tule tuishi? Duniani tumeletwa tuishi tule ama tule tuishi? Naam, tule tuishi. Mmekubaliana nyote hapa msikitini eh? Si tule tuishi, ni tuishi tule, tuishi tule na tule tuishi. Kwa hoja gani tule tuishi? Ili tumpatie mzee wetu nafasi naye atuambie kwa hoja gani tuishi tule. Naam, usipokula, kwa hivyo ni tule tupate kuishi, ni hoja, umejitetea. Haya mzee, kwa hoja gani ambapo kwamba tuishi tule?
Umeletwa duniani uishi, alafu utafute kula ule.
Umeletwa duniani uishi, kisha utafute kula ule. Sio kwamba duniani kwanza ule kisha uangalie mengine.
Kwanza uishi, alafu
Sasa pasina kula utaishi?
sina kula huishi.
Barakallahu fik, mzee amechangia vizuri sana kwa hoja yake, lakini kilivyo kimsimamo wangu na muunga mzee na muayidi mzee, kwa sababu tuko duniani kwa lengo la ibada. Unifahamu? Lao tukisema tuko duniani tule tuishi, ndio hayo sasa mahamri hayabaki majumbani kwa kumaliza, huwa ni lengo kwenye kula. Umenifahamu sio? Lakini tuko duniani kwa lengo la ibada, ni sisi tule tupate kuishi na kupata nguvu za ibada, lakini lengo la dunia ni nini? Ni ibada, kisha hayo mengine yafuatie. Barakallahu fikum. Ni katika kuchangamshana kwenye darasa. Asema Ibn al-Qayyim, marafiki ni watatu. Rafiki wa kwanza kalghadhai la budda minhu, kama chakula huna budi naye mpaka umpate. Wathani, na rafiki wa pili, kadawai yahtaju ilayhi waqtu duna waqt, ni kama dawa wamhitajia kwa wakati fulani na wakati fulani uhitaji. Wakati gani uhitajia dawa? Naam, ha? Unapoumwa, unapokuwa mgonjwa. Wengine lakini hata ukiwa mgonjwa utaki dawa. Ha? Pawa glasi ya maji na tembe, kamwambia binti yako basi niangalie nini pale, akizunguka kwa isukuma kwa hoko kanyikia mai, akija kifagia mvungu, mrundo wa dawa chemist nzima iko chini ya mvungu. Ni kwa nini ndivyo ilivyo? Si wote wapendao dawa. Angalia hata la sindano, tusemeni kweli na tuweni wazi. Kwenye sindano uweza ukawa mbaba na afya yako na ndevu zako, lakini ukiona utengezo ukawa huangalia hivi, kiregesha kito kuregesha hivi, kitu cha dakika 5, lakini kwenye daktari kutaka kudungwa kawa humpelekea mikono, huregesha taratibu taratibu, wakati huisha paka kwenye ushangaa, na ikiingia ukajipinda, simama kisasa nini. Hakuna nahitaji ya dawa isipokuwa kwa dharura ya ugonjwa. Wathalith, na rafiki watatu, kadai la yahtaju ilayhi qat, kama ugonjwa mtu hautajii kabisa, hakuna anayetaka mgonjwa. Sasa sema fal awwal, ya kwanza amba kwamba ni chakula, huna budi mpaka upate. Ibn al-Qayyim asema huwa aljalisu salih, ni rafiki ambaye kwamba ni mwema, huna budi mtu mpaka apate rafiki mwema. Wathani, na ya pili, huwa aljalisu alladhi bihi ba'dhu sifati su walakin yurtaja minhu alkhair, ni rafiki ambaye kwamba anazo tabia mbovu, dawa hiyo lakini hutarajiwa kwake ambapo kwamba mambo mazuri hutarajiwa. Wathalith, na rafiki watatu, huwa aljalisu su, ni rafiki ambao kwamba ni muovu, yani kama ugonjwa, hakuna ambaye kwamba hutaka na twastahiki sisi tusitake rafiki ambaye kwamba ni muovu. Faida ziko wapi? Mbona sheria imehimiza kwenye urafiki mzuri na urafiki mbaya, ama rafiki mzuri na rafiki mbaya?
Wanazuoni waheshimiwa wasema, waljalisu salih yadhkuru sahibahu billahi azza wa jalla, rafiki ambaye kwamba ni mwema siku zote humtajia rafiki yake kumkumbusha Allah tabaraka wa taala. An Abi Bakr radhiyallahu anhu qala, Abu Bakr asema, qultu linabii sallallahu alayhi wasallam, nilisema mimi kumwambia Mtume rehma na amani zimshikie, wa ana fil ghar, na mimi niko kwenye pango. Lau anna ahdahum nadhara tahta qadamaihi la absarna, lau mmoja wao ataangalia chini ya miguu yake basi atatuona. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijificha yeye na Abu Bakar. Abu Bakar radhiallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, lau mmoja wao atainamisha macho yake tu kuchungulia chini basi atatuona sisi tumejificha. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kumwambia Abu Bakar, ma dhannuka ya Aba Bakar, ni ipi dhana yako na uyakini wako ewe Abu Bakar? Bithnaini llahu thalithuhuma, kwa wawili ambao kwamba watatu wao ni Allah. Sikia, babaiko limemshika Abu Bakar radhiallahu anhu kwa sikitiko la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau watachungulia maadui ingekuwa Mtume hayuko tena. Lillahi haqqun laysa liabdihi wa liabdihi haqqun huma haqqani la taj'alu alhaqqaini haqqan wahida min ghairi tamyizi wala furqani. Ibn al-Qayyim asema maneno haya, asema Allah tabaraka wa taala ana haki ambao kwamba mja wake hana haki hiyo, na mja wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana haki hizo. Ni haki mbili, msijalie haki mbili hizi kuwa ni haki moja, mkachukua ya mtume mkampa Allah na mkachukua ya Allah kumpatia mtume pasina kupambanua na kutaka kutofautisha. Ibn al-Qayyim kwenye kusema maneno hayo, miongoni mwa haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sisi kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kina Abu Bakar radhiallahu anhu walivyokuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali radhiallahu anhu aliwahi kuulizwa siku moja, kaifa kana hubbukum li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, vipi lilikuwa pendo lenu la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema, kana wallahi ahabbu ilaina min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina wa min ma'il baridi ala dhamai. Ali asema radhiallahu anhu, tulimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hata mali zetu, kuliko hata watoto wetu, kuliko hata baba zetu, kuliko hata mama zetu, na tulimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko hata maji baridi kwa mtu aliyekuwa na kiu. Ndio hawa kina Abu Bakar, sikitiko lilimshika, si uoga kwenye Abu Bakar kuwa muoga, wala si kwamba Abu Bakar ilikuwa hajifai ama hajielewi. Msimamo wa dini uko pale pale na kujielewa yuajielewa, lakini kicho cha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutotaka mtume kudhurika, ajua wazi ya kwamba wangemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume angedhurika. Lakini pia kwa upande mwingine tusema kwa Mungu kutaka kumhifadhi mja wake ni jambo ambalo kwamba ni rahisi sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu huyu mtume mkiona kwenye tarehe amesibiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maadui, ni somo la kusomeshwa sisi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile amehifadhiwa na Allah tabaraka wa taala. Chukueni mfano, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumba yake ilizungukwa na maadui ya Uislamu. Jibril akaja kamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usilale leo kwenye tandiko lako, toka ya Rasulullah. Mtume kwenye kuambiwa hivyo kafungua dirisha, katizama nyumba. Alipoitizama nyumba, nyumba ikawa imezungukwa na maadui. Kwenye kuzungukwa na maadui, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala na Ali, akamwamsha Ali, kamwambia numa ala firashi wataghatta biburdi, Ali, lala kwenye tandiko langu najifinike na bedishiti langu, hakika ya leo hakuna chochote kitakachokufikia wewe. Ali akalala. Hapa niulize, la ungekuwa sisi tunaodai twampenda Mtume, kimwambia Mtume, Kama huwezi kumwambia kiudhahiri, ngoja nkakojoe tarudi. Kenda kwa nyuma kukojoa, Mtume akasimama mpaka alfajiri hukurudi. Na ikiwa waweza kumwambia kiudhahiri, kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwambia ya Rasulullah, umeletwa utuongoze, hukuletwa kututoa chambo. Waweza kumwambia hivi hivi, kuna wengine hawana haya, sema lolote lile mtu analo nini analolitaka. Lakini angalia kwa pendo la maswahaba kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ali alilala. Ndiyo Abu Sufyan kabla hajasilimu, siku moja aliwahi kusema akasema, ma raaitu ahada minan nasi yuhibbu ahada ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Allahumma salli wa sallim alayhi. Na kwa nini tusimpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na kwa nini sisi pendo letu lisifikie kilele kikubwa kwenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni mangapi aliyotufanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Tulikuwa kwenye upotevu, tulikuwa kwenye ushirikina, tulikuwa kwenye giza, tulikuwa kwenye dhalala, lakini kwa kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufanyia mazuri mazuri sampuli kama hiyo. Kwa nini tusimpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini tusiwe na pendo la uhakika la kwenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na pendo la uhakika la kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufuatwa Mtume. Mtume alitakalo kwenye kwetu kumwandama, hilo ndilo pendo, na Mtume asilolitaka kwenye kwetu kuliata, hilo ndilo pendo. Lakini pendo la madai ya kwamba twampenda, ayatakayo hatufanyi, asiyoyataka sisi tuko kwenye mstari wa mbele, si pendo la kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatoka. Kwenye Mtume kutoka, maadui wakawa wako pale. Basi Mtume akasoma suratu Yasin mpaka kafika aya ya 9, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsirun. Tukajalia mbele yao vizuizi, tukajalia na nyuma yao vizuizi, ikawa wao hawaoni. Wanazuoni wasema walikuwa wako macho lakini hawakumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wasema Mtume alikuwa ameshikilia mchanga kwenye mkono wake na alikuwa akisoma akiwarushia mchanga, basi wakapata usingizi wakalala. Vovote itakavyokuwa ni hifadhi ya Allah tabaraka wa taala, alimuhifadhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akapita pale pale. Hapa nitaka kuambia waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsirun, ni khas kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiambiwe kuna nsako, usiambiwe haipitiki hapo mpaka uwe na kitambulisho ama leseni, ukasema sina wasiwasi, pasipoti ninayo, kitambulisho ninacho na leseni ninayo. Gani? Twendeni mutaiona hapo. Kiona askari, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda, jela hatumo sisi kabisa. Hii ilikuwa ni khasi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usishike ni mashiko kwamba ati oh, shekhe alikuja na kizibao chake cha buluu kutoka Mombasa akatupa pasipoti na ID na driving license. Si kazi yangu hiyo. Kazi yetu ni kufundishana yale ya sheria yetu na ya dini yetu. Basi akapita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Abu Bakar lilikuwa ni pendo la kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akamwambia kwamba lao mmoja wao atatizama atatuona ya Rasulullah. Mtume akamwambia, ya Abubakar, una nini ya Abubakar? Mbona unababaiko? Kwa nini uko sampuli hiyo? Una shaka wewe ya wawili ambao kwamba watatu wao ni Mungu? La tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na sisi, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika suratu Tauba aya 44, idh yaqulu lisahibihi, pindi aliposema kumwambia rafiki yake, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na sisi. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi, Allah tabaraka wa taala Akamteremshia utulivu wake kwake, akamakinika na akatulia. Lakini rafiki mwovu angetaja mambo ya Mungu. Mmoja kule kwetu nitokako, na wapigia mifano ya kwetu kwa sababu nakujua zaidi kama nyinyi mnavyojua mifano ya hapa Malindi. Nikaha mmoja uliokuwa ambao kwamba tumealikwa kwenye kwetu kuhudhuria, bwana harusi kawa huingia wakati wa nikaha. Sasa kawa na marafiki zake waingia, tukimtizama ule mwendo anaokuja nao si wa kawaida, na marafiki zake sisi twawajua. Sasa tulipouona ule mwendo tukajua hali si hali, na vijana wa kule wenyewe huambiana, bwana pale kwenye nikaha si mchezo, pale panauma bwana, pale usipokuwa mtu wa kisawasawa, kwa lugha ya kimaskani wenyewe wasema utatuchora bwana. Sasa pale wataka uende kwa sampuli nyingine, mfanyeje? Fikiza udi pawa bangi. Sasa basi akaingia masikini kwa kishindo na joho lake, kakaa hapa alipo Ustadh Omar hafidhahullah. Basi wakati wa kufungishwa sasa ndoa, kadhi umwambia umekubali kumuoa binti fulani fulani kwa mahari mliosikilizana? Jamaa akamwambia nimekubali kukuoa kwa mahari tuliosikilizana. Lugha kibajuni wenyewe usema mangapi hao? Tabu ya nini? Kadhi huolewa na habari hana. Kadhi akashtuka, mwana huu hana adabu. Nikose adabu msikitini? Kwa nini? Ni vitu alivyopawa na marafiki. Lakini lao angekuwa na marafiki wema wangelimtuliza, soma dua, lete adhkar, usibabaike. Pale malaika ni wingi, uko kwenye rahma za Allah tabaraka wa taala, basi mambo ingekuwa sahali na mambo angelikuwa ni mazuri. Tumalize mhadhara wetu wa leo kwa sababu usiku huu huu tuna safari ya kurudi Mombasa. Waqala Musa alayhi salam, na Musa alisema liashabihi, kuambia watu wake, lamma qalu lahu ba'da an tara aljama'an, pindi wale watu wake walipoona mkutano wa kukusanyika grupu mbili, yani grupu ya Musa pamoja na grupu ya Firaun, katika suratu Shuara aya 61 mpaka 62, wakasema watu wa Musa kumwambia Musa, inna lamudrakun, hakika yetu sisi tushadirikiwa, tushashikwa, hapa sisi nkumalizwa tu. Qala kalla, Musa akamwambia hasha, inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika yangu mimi niko na Mola wangu mlezi ataniongoza, niko na Mola wangu mlezi ataniongoza njia ya kufanya, musiwe na wasiwasi wala babaiko. Angalia, babaiko limeshikwa kwa watu wa Musa, lakini awatuliza watu wake kwa kuwataja nani? Allah tabaraka wa taala. Bali tukimaliza kabisa, angalia rafiki mwema na rafiki mzuri hakuwachi wakati una dhiki na hakuwachi wakati watu wanapokukata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda Isra wal Mi'raj, wakati akirudi, Mtume akasema kumwambia Jibril, ya Jibril, ewe Jibril, inna qaumi la yusaddiquni, watu wangu hawatoniamini mimi ya kwamba kwa usiku mmoja nimeenda na nimerudi. Qala, akasema Jibril kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yusaddiquka Abu Bakr, nenda usijali, Abu Bakar atakusadiki na Abu Bakar atakuamini. Wa huwa siddiq, na yeye nani? Ni mkweli. Kibali chatoka mbinguni cha kuwa huyu ni mkweli. Ndio ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu mkweli na kutuhimiza sisi wa wakweli, tumesema wayataharra bisidqi hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mtu simama kusema ukweli mpaka upawa kibali na Mungu kule mbinguni ya kwa fulani ni mkweli, na wengine huwa waongo mpaka utoka kibali cha Mungu mbinguni kaambiwa fulani ni muongo, kama wale watatu walioenda kuposa. Ho manake mmongo kupicha kiasi. Kwenye kuposa kwao Baba akawa humtafuta mtu ambaye kwamba ni hafidhul Qur'an, ambaye kwamba Qur'an imetulia kwenye akili. Haya, sasa mtihani aliotoa baba ni kwamba waulizwa jina wote watatu wako hapa. Waitwa nani? Yasin. Haya, soma suratu Yasin. Fabuhita alladhi kafara. Bas kawa hajui suratu Yasin. Baba kajuazi hapa hakuna kitu. Wa pili Twaha, asoma suratu Twaha, hajui kitu. Sasa watatu akasema huyu baba hataki kutupa binti yake na marafiki zangu hawa wawili washakosa. Sasa chansi yangu hapa ni mtukue mimi, chansi imbakia. Nilipofika kwake kamwambia mimi naitwa Muhammad, lakini mtaani watu waniita Qul wallahu. Mangapi hayo? Jina langu ni Muhammad, lakini mtaani huitwa Qul wallahu. Kuna mtu huitwa Qul wallahu? Hakuna. Lakini kwamba ni michinjo ametumia kwenye kunena uongo ili ampate yule binti. Hawa ndio wale mpaka mbinguni hupawa certificate ya kwa fulani ni muongo. Basi akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yusaddiquka Abu Bakr, nenda Abu Bakr atakusadiki, wa huwa siddiqun, na yeye ni mkweli. Sasa aliporudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohadithia kwa watu kwenye safari yake na aliyoyaona kwenye safari, watu wakakataa. Wakatoka watu wakaja kwa Abu Bakar, waenda kumwambia, wasikia wazimu wa rafiki yako usema ya kwamba kadha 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 kadha. Qala Abu Bakar, Abu Bakar akasema, in kana kad qala dhalika fahuwa sadiqun, ikiwa amewambia hivyo basi ni mkweli. Thumma ata ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha Abu Bakar akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhakara rasulu lahu tilka tafasil, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kumtajia Abu Bakar namna safari ilivyokwenda. Wa kullama dhakara shay'a, kila mtume akitaja kitu, qala Abu Bakar, Abu Bakar usema sadaqta, umesema kweli. Falamma tamma alkalam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomaliza mazungumzo yake na kueleza, qala Abu Bakar, Abu Bakar akasema ashhadu annaka rasulullahi haqqan, nashuhudia mimi ya kuwa wewe ni mtume wa Allah tabaraka wa taala wa haki. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mtume akasema kumwambia Abu Bakar, wa ashhadu annaka sadiqu haqqan, na mimi nashuhudia wewe ni rafiki wa kweli. Watu wamenikata, watu hawakuniamini kwenye safari yangu, lakini kwako wewe Abu Bakar umeniamini na kuniunga mkono, kweli wewe ni rafiki wa haki. Rafiki wa kweli na rafiki wa haki ndiye rafiki, na rafiki hawi rafiki wa kweli wala hawi rafiki wa haki isipokuwa rafiki mwema. Rafiki mwema mwenye maadili mema ndiye ambaye kwamba atakuwa mwema kwako na atakuwa rafiki wa kweli kwako. Allah tabaraka wa taala asema katika Suratul Furqan aya 27 mpaka 28, wa yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, na siku hiyo dhalimu atauma mkono wake, yakulu, atasema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ole wangu, fadhali mimi ningelifuata njia ya mtume. Ya wailata laitani lam attakhidh fulana khalila, ole wangu laiti mimi nisingemfanya rafiki kuwa ni mtu fulani. Laqad adallani an dhikri ba'da idh jaani, hakika amenipoteza mimi na ukumbusho Allah tabaraka wa taala baada ya ukumbusho kunijilia mimi. Hayo ni maneno ambayo kwamba watu watayasema siku ya Kiyama kwa wale ambao kwamba watakuwa na marafiki waovu, marafiki ambao kwamba hufundisha maovu. Ina maana ya kwamba hapa duniani twastahiki tutafute marafiki ambao kwamba ni wema. Si kila rafiki ni rafiki, na si kila ambaye kwamba hutaka kusubiana na wewe umfanye swahiba. Si kila swahiba ni swahiba, kuna maswahiba si maswahiba. Tafuta mtu wa kisawasawa, tafuta mtu wa dini, tafuta mtu wa akhlaq, tafuta mtu mwenye adabu, tafuta mtu mwenye heshima ili upate kuwa rafiki yake. Ukimpata rafiki kama huyo, atakuongoza kwenye mema na atakuonesha maadili yaliyokuwa mema. Lakini ukipata rafiki ambao kwamba ni muovu, atakuonesha maadili maovu na atakupeleka kwenye barabara ambazo kwamba ni mbovu. Hususan vijana, angalia rafiki yako ni nani na aliyoko pambizoni mwako ni nani. Leo vijana wengi wamepotea kwa sababu ya marafiki. Anil mari la tasal wasal an qarini fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Mtu usimuulize mtu vipi yuko vipi, mwangalie rafiki yake, kwa sababu rafiki kwa rafiki huiga tabia za rafiki yake. Leo mabarobaro na vijana tuna misemo sisi tuseme ya kwamba nakaa naye tu, lakini anaofanya yeye mimi siyafanyi. Urongo. Ni leo utakataa na kesho utakataa, kesho kutwa utakubali, utaingiana. Na usipoingiana kwa kukubali, utafanyiwa hila mpaka ukakubali. Mmoja nishtakia, anambia nimeingia kwenye madawa ya kulevya kwa rafiki yangu kunitilia kwenye chakula. Alinitilia kwenye chakula, basi kawa mimi hula, sina habari. Baada ya masiku najiona nimekuwa addicted mimi, sasa niko tayari kutumia anavyovitumia yeye. Yote sababishwa na nini? Rafiki ambaye kwamba ni muovu, hakuwa na rafiki mwema. Lakini rafiki mwema ikiwekwa darasa, atakwambia twende darasani. Akisikia mahali kuna mawaidha, atakwambia twende kwenye mawaidha. Ukimkosea mzazi wako, atakwambia katake msamaha. Ukimkosea Mola wako, atakwambia mtake msamaha Mola wako. Lakini rafiki muovu atazidi kukupeleka kwenye uovu. Tukomeni hapa kwa leo inshallah. Mungu akipenda, tukipata nafasi zingine wakati mwingine tutakuja kukumbushana mema na mazuri ambayo kwamba yatatufaa sisi hapa duniani na kesho akhira. Kabla sijafunga muhadhara wangu wa leo, shukurani za dhati kwenu nyinyi. Kwanza kabisa kwa Allah tabaraka wa taala, kisha kwa wale walionipa fursa kama hii kwa kunikaribisha hapa kwenye mimi kuwa na khutba kisha kuwa na darasa. La tatu kwenu nyinyi kunionyesha upendo wenu, idadi yenu mliokuja kusikia muhadhara. Mungu awajaze kila laheri. Sote tumeshuhudia, wakafa billahi shahida. Idadi yenu imekuwa nzuri sana na ni idadi ambayo kwamba imenitia moyo sana, na hayo ndiyo mambo ya kufanywa. Mungu awalipe kila la kheri. Na kwenye khutba yangu ya Jumaa na kwenye muhadhara wangu ambao kwamba nimeutoa, ikiwa nimewakosea popote, basi nawaomba samahani, ni udhaifu wa kibinadamu. Na nyinyi kwangu mimi hamukunikosea tena kabisa. Mungu ajaze kila la kheri, kwa sababu hata chakula nilichopawa leo kwenye kulishwa, mmekula samaki Mombasa sijamla, watu wape habari. Kwenye kuchaguzwa kwanza tuliambiwa kila mmoja achague kile chakula ambacho kwamba yakitaka. Mmoja katika nilokuja nao anaambia, ustadhi, sikuachi mkono, uendapo takuandama, uendapo takufuata shekhe, mambo ni haya, basi sikuachi mkono. Ijumaa ujao uko wapi? Naambia Ijumaa tuko pale pale Mombasa, kila mmoja swali swali, kila mmoja ende kwao, lakini iko tayari kuniandama kwa mambo aliyoona wapi, aliona hapa. Basi kwenye kuagiza mimi katakuwa samaki wa nazi, alhamdulillah, kakolea kweli nazi mpaka sasa hivi. Kimaliza muhadhara taka mpate maziwa tu nianze safari kwa samaki kukolea. Iko neema kama hiyo? Nimefurahi tena sana. Mungu abariki kwa ukarimu wenu. Na nimeiona hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Malindi hapa, Aisha ikifanya kazi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yoyote yule ambaye kwamba anamwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho, basi amkirimu na kumtukuza mgeni wake. Ikramu yenu na heshima yenu tumeiona kwetu sisi. Allah alipe kila la khairi, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Dakika 10 zimebakia, kama mtu ana swala moja mbili kulingana na maudhui aweza kuuliza. Naam mzee wangu.